Tofauti sana na kuheshimiwa maeneo fulani ya kazini au sehemu fulani kwa namna fulani wanavyokujua wakakuheshimu ni tofauti sana.
Ndio.
Akikuheshimu mzee, aise, unakuwa mtu mwingine, unakuwa mtu mwingine. Ikawa naangalia kweli, nikasema wakati fulani Mungu kweli alituweka mahali fulani tupite tu tuangalie kuna nini. Tupite tu tuone huko nini kinaendelea. Alafu baadaye akisha tuleta sehemu ambayo alitaka tuwe, tuanze kupima kwamba ise kumbe tulikuwa mahali fulani ambako tulikuwa tupo tu tuna hatuelewi tunachokifanya. Haleluya. Nikaangalia kuna wakati tukiwa tunasalia nje Arusha pale, kabla hatujajenga lile jengo tunasalia nje. Kuna wakati katika harakati za kazi za nyumbani, mara msumari ukanichoma kwenye mguu. Ilikuwa Jumamosi. Jumapili, yani kile kidonda nilikihofia sana kwamba hiki inakuwaje tena. Alafu pale nikaanza kuangalia kwamba na mimi Mungu nimekuja hapa, ninahitaji na mimi sasa mambo ya kwanza kuamini kwenda hospitali na namna fulani za dawa hizi. Mungu na mimi nataka nikutafute huko nisiwe nagusa. Haleluya. Ilipofika Jumapili, Jumamosi, Jumapili sasa katika kumuita tu Bwana pale. Kweli na buti pale nikawa yani ule mguu ndo unakuwa sasa ndo wa kumuitia Bwana zaidi. Haleluya. Ulioumia ule ndo unakuwa wa kumuitia Bwana.
Ndio.
Sasa utamuita Bwana hapa wewe kidonda wewe.
Hata kama umeumia.
Utamuita Bwana, tukitoka hapa ndio tutajuanaga huko mbele. Pale nje wakati huo tukisali pale watu wanatushangaa njiani. Wanatushangaa wa jamaa wajielewi mbona hapo nje. Mbona yani tulikuwa hatueleweki kabisa. Kwa namna ile nimetoka kwenye ibada, kesho yake ndo nakumbuka hivi niliumiaga mguuni. Yale maumivu naanza kuyatafuta sasa, unaanza kuminya kwenye mguu kwamba hivi ni wapi msumari ulikuwepo. Haleluya.
Amen.
Naanza kutafuta kwamba pengine hapa kidogo inawezekana ndio hapa. Nikasema ise hapa mzee ananionjesha kidogo.
Ndio.
Kuna namna mzee ananionjesha kwamba ise ulichokichagua hichi ni chema. Haleluya. Ulichokifanya kuamua kunitumikia, kujichosha, kuamua kukaa kwenye ibada ambazo pengine zinadharauliwa, wengine wanaziona ni ngumu, kwamba kuna maana. Haleluya. Kitendo cha kukaa kwenye ibada muda mrefu, maombi muda mrefu, ambayo unakuta wengine wametoka huko kanisani wanawashangaa, hawa asubuhi tumewakuta. Tunatoka kanisani bado wapo nje wanaendelea kuombaomba, wanaendelea hawaeleweki eleweki. Ila kwa namna ile katika kujichosha kwamba sasa Mungu tumeamua kwamba wewe uwe wa muhimu sana, hii siku tuitoe kwa ajili yako, haijalishi tuko nje.
Ndio.
Haijalishi watu wanatuonaje. Haijalishi kwa ugumu gani ambao pengine unaonekana, ila tunakutaka Mungu ili wewe utukuzwe zaidi.
Ndio.
Haleluya. Kwa namna ile nikaona kweli kuna namna Mungu alinionjesha kwamba ise hapa kwa kumeamua kunitumikia, ngoja nikuonyeshe kwamba kuna kaheshima. Kuna kaheshima fulani. Haleluya. Nikasema ise sasa saizi naelewa kumbe kuna kangozi fulani kaikuwa kanabadilika pale. Kuna kangozi tu kaikuwa kanaendelea kubadilika. Haleluya.
Amen.
Anasema ukinitumikia, mkinitumikia Baba atawaheshimu. Mungu akikuheshimu mtu wa Mungu, Mungu akikuheshimu, hii heshima ambayo Mungu akituheshimu, hiyo iko mbali sana. Itakuweka huru. Mungu akikuheshimu tayari magonjwa namna tu fulani hizi dhaifu, namna hizi za kuwa mnyonge mnyonge hizi zinaishia hapo. Kuna heshima ambayo ukiheshimiwa, ile ina maana sana. Kati fulani nasema kweli kwa namna hii ambayo Mungu anatuheshimu hata kwa uchache ule ambao tunajaribu kumtafuta tafuta.
Hata kwa vile ambavyo pengine tunaendelea kukua bado ni wachanga, kuna kaheshima fulani nasema ise, kwa kaheshima kama haka, tutaendelea sana kumuita huyu Bwana. Tutaendelea sana kumtafuta huyu Mungu. Imefika sehemu sasa unaona kweli kumtafuta, kumtumikia Mungu ni faida kuliko vitu vingine vyote, kuliko kazi yoyote, kuliko namna yote ambayo pengine ilionekana kama nzuri awali. Hata wakati mwingine, jana mchungaji amesema kwamba sisi tuna hatari kidogo huko, lakini sasa kweli kwa faida hii ya mzee, kwa faida hii ya mzee, inafika sehemu nakuta hii kazi ni kitu gani? Haleluya. Kazi ni kitu gani? Maana uzima huu ukiangalia gharama ya kuwa mzima, gharama tu ya amani na vile ambavyo tunaishi kwa wepesi, na vile ambavyo unakuta maisha unakuta yamerahisishwa, na vile na elimu hizi tena ukijumlisha vyote hivi unasema ise, maana hata hizi kazi unaanza kuona kwamba tunazifanya tu kwa muda. Haleluya. Sio kwamba ndio tegemeo letu, tunazifanya kwa muda, tunaendelea kukua. Kwa elimu kama hizi tunaendelea kukua. Sasa hizi sio wakati wa kugombania nipande cheo. Sio wakati wa kufikiria kupanda cheo zaidi. Ni wakati wa kuendelea sasa Elimu ile ambayo ilikuwepo kule sasa hizi imegeuka.
Kwa Bwana.
Naona sasa kwa wakati kama huu kumbe natakiwa nikue sana, wakati kazi hii isionekane tena kitu chochote. Tayari tunaendelea kujipanga na kukua kwamba sasa maisha yetu hayatategemea kuajiriwa. Haleluya. Hayatategemewa kupewa mipaka mipaka hii kwamba hiki hiki hiki. Inafika sehemu hata wakisema Bwana kwa hapa ukiamua sasa tuna kwa imani hii, kwa namna ambavyo Mungu kweli tumemwona. Maana kweli ukiongelea, maana watu wajua kuabudu ni kanisani tu ambapo wengine wanaenda kanisani ambapo hakuna chochote. Kwa wale kweli kazi lazima waishike, lazima waitetee kazi. Lakini kwa Mungu ambaye anatupa faida inayoonekana, inafika sehemu hatutetei kazi, tunamtetea Yesu.
Ndio. Amen, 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 amen.
Haleluya. Inafika sehemu sasa kazi haina maana kuliko Yesu. Yesu ni wa maana kuliko kazi. Kwa maana kweli kuna faida ambazo tumeziona. Sio tunaenda tu kanisani ili mradi kwamba umeenda unarudi na magonjwa yako unarudi nayo na hali zako zile zile unarudi nazo. Ukienda tu kule mchungaji akisema nenda kwa amani, basi unasema hapa na mchungaji ameniombea. Haleluya. Sio hiyo ya utaratibu huo na kule kweli, maana nikiangalia tu huko kweli hata kwa maeneo yale unakuta kazi lazima ionekane ni bora, maana kanisani hamna chochote kinachoendelea. Kazi lazima iwe ni bora. Kwa hiyo nasema Mungu anasema, Yesu anasema mkinitumikia, asema Baba atawaheshimu. Tunaitaka heshima ambayo Mungu atuheshimu. Haleluya. Kuna heshima fulani ambayo tunataka Mungu mbingu zituheshimu. Katika kukua hivi kuna namna, kuna heshima ambazo tunaziendea huko mbele. Tunavyoendelea kuzivaa hizi ngozi hivi hivi tunavyoendelea hivi. Kweli hizi tunaposema tunavaa ngozi kwamba sasa tutakuwa watu ambao tunakuwa watu ambao sio rahisi kuugua, sio rahisi kufa. Hii ni heshima ambayo Mungu alitaka tuheshimu. Haleluya. Ndio ambayo Yesu hapa anasema kwamba Baba atawaheshimu. Mungu akituheshimu ndizo heshima hizi, kwamba sasa unakuta kina Musa walipoheshimiwa, tumesoma pale kwamba miaka 85 nguvu zile zile za miaka 40. Haleluya. Yaani miaka 85 nguvu zile zile za miaka 40. Ile ni Mungu amemheshimu. Kuna heshima tu fulani ambayo Mungu mwenyewe anaona sasa atubadilishe tusiwe wale wanadamu wa kawaida. Ngozi fulani itengenezwe ambayo kwa hiyo itutenganishe. Ile ni heshima tu ya mzee.
Haleluya. Nikawa naangalia kwamba ise Mungu anavyowaheshimu watu. Kuna watu hapa wameheshimiwa sana kwenye Biblia. Lakini pia sisi wenyewe heshima hizi tunaanza kuzithibitisha. Zinaonekana kwetu heshima hizi, japo hata kama zijaonekana kwa viwango ambavyo pengine wengine walifikia, na sisi tunasema tunazidi kukua. Kuna viwango vya heshima ambazo Mungu atatuheshimu. Haleluya. Nikawa naangalia hapa kuna kanuni katika kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu, maana Mungu alitaka tumtumikie ili atuheshimu. Katika kumtumikia Mungu hapa tuangalie ili andiko ambalo tunalisoma sana katika hii Yoshua 1:7. Kuna kitu pale Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa 7.
Yoshua 1:7.
Ndiyo.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Yes.
Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Ndiyo.
Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Ndiyo. Amen. Upate kufanikiwa sana kila uendako. Haleluya. Kawa anasema wakati mwingine tunajua kumtumikia Mungu, basi Mungu tunatakiwa tumtumikie Mungu vile ambavyo Mungu aseme kwenye maono au aseme kwa namna fulani ya kufunga. Lakini hapa Mungu anaonyesha namna itupasavyo. Mungu mwenyewe anasema kwamba maana kumtumikia ni kufanya yale Mungu anayotaka tufanye. Lakini Mungu mwenyewe ana watu wake, ambapo hapa anamwambia kwamba fanya kama, fuata sheria ile, usiende kulia wala kushoto. Ile fuata sheria zile ambazo amekuamuru Musa mtumishi wangu.
Ndio.
Musa mtumishi wangu. Tunavyomtumikia Mungu kwa kufuata yale maagizo yake, sio kufuata maagizo ya Mungu, ila yeye mwenyewe anasema Musa mtumishi wangu. Asemi yale ninayokuamuru ufuate yale ninayokuamuru, kwa hayo usiende kulia wala kushoto. Anasema ambayo fuata yote ambayo amekuamuru Musa mtumishi wangu. Maana anasema kwamba usiende kulia wala usiende kushoto. Kwa maana hiyo uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa usiache, anasema kwenda mkono wa kuume au wa kushoto. Pale nikaangalia nikaona kumbe Mungu katika kumtumikia anahitaji tumtumikie sio kwa kufuata maono, sio kwa kufuata ndoto, sio kwa kufuata vile kwamba tuombe sana, ila anasema kuna mtu ambaye nimekuwekea kwa hayo atakayokuamuru, maagizo yake, usiende kulia wala kushoto. Na pale ndipo ambapo Mungu anaona kumbe huyu mtu ananitumikia. Nikawa naangalia kwamba mara nyingi Mungu anatumia mtumishi wangu, anasema mtumishi wangu. Kwa nini asiseme yale ninayokuamuru? Lakini mara nyingi anasema mtumishi wangu. Baadaye nikaangalia nikasema mtu kweli katika vitu ambavyo watu tuweza tukabahatika au tumebahatika ni kupata mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi wa Mungu, achana tu, sio mhubiri tu au mtu yoyote, sio tu mchungaji tu, mtumishi wa Mungu. Maana nimesema kumtumikia Mungu ni kujitoa. Yaani mtu anayemtumikia Mungu ndio mtumishi wa Mungu, ambaye amejitoa kwa ajili ya Mungu, ambaye yeye utu wake, maisha yake ni vile Mungu anavyotaka. Haleluya. Kwa hiyo ukiweza kumpata mtu huyo, ambapo sasa niseme kwa bahati nzuri ya kumpata mtu ambaye Mungu anamtumikia Mungu, nikasema ise, kumbe Mungu alitaka mtumishi wake achukue nafasi yake.
Haleluya. Mtumishi wake achukue nafasi yake. Na kama Mungu anavyosema kwamba mkinitumikia, tukimtumikia Mungu atatuheshimu. Kwa hiyo mtumishi wake tayari, manake mtumishi wake ni mtu ambaye amemheshimu, na kama amemheshimu amempa uwezo na mamlaka ya kuwa badala yake.
Amen.
Haleluya. Ya kuwa badala yake, sio kwamba tena tutake sana kwamba Mungu amesema nini, ila yupo ambaye Mungu anasema mtu.
Amen.
Maana ni kwa ukisoma hapa sana habari za Musa, habari za kina Elia huko unakuta tu mtumishi wangu, mtumishi. Yaani Mungu kuna mtu ambaye anamthamini, ambaye amemweka afanye kazi badala yake. Nikaangalia kwamba kumbe kuacha maagizo ya mtumishi wa Mungu hata kwa namna yoyote utakuwa unafanya kazi ambayo ni bure, ambayo sio kumtumikia Mungu. Maana maagizo ya mtumishi wa Mungu, jinsi Mungu anavyomheshimu mtumishi wake. Achana, sio kwamba kuheshimu mchungaji. Sio mchungaji yoyote, mchungaji ambaye ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Vile Mungu anamheshimu huyo, nikasema ise, kumbe huyo tukimfuata sawa sawa, maagizo yake sawa sawa, ambaye Mungu amempa kufanya kazi badala yake, pale ndipo palipokuwa na heshima ambayo Mungu anasema mkinitumikia Baba atawaheshimu. Kumbe tukifuata yale, tukitumika pamoja naye, tukiwa karibu naye, pale ndipo ambapo Mungu tutakuwa tumemtumikia.
Amen.
Hapo ukiangalia Yesu alipokuwa duniani, maana Yesu ndo anasema kwamba mnifuate, anasema mkinitumikia Baba atawaheshimu. Haleluya.
Amen.
Maana yake yeye yupo duniani anasema Baba atawaheshimu. Kwa nini? Yeye yupo badala ya Baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana hiyo nikagundua kweli kuna wakati, kuna namna nyingi ambazo nakuta wakati mwingine hata kama hatujafunga sana, hatujaomba, kuna uzembe uzembe namna fulani, lakini katika kufuata maagizo ya mtumishi wa Mungu, manake wakati mwingine tunabebewa kwenye ile lifti.
Amen.
Yaani Mungu anapomheshimu mtumishi wake, kale kanema kanatufikia hata kama hatujafunga sawa sawa,
Amen. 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 Ndio.
Ndio.
hatujaomba sawa sawa, ni vile kwa kujitaabisha sana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu anapomheshimu mtumishi wake, wewe uliye chini ya mtumishi wake, pale kuna lifti ambayo unabebwa.
Amen.
Ndio.
Kuna lifti tu unabebwa pale.
Sana.
Maana Mungu akimheshimu mtumishi wake, wewe ukamheshimu yule. Maana Mungu anapomtazama yule, na wewe atakuona upo pale nyuma yake.
Ndio.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Atakuona kwamba uko nyuma yake pale na wewe. Ile heshima manake ili mheshimu yule, na wewe pale utakuwa umepanda lifti ambayo pengine hukustahili, ambayo hukuilipia sawa sawa, ila kuna mtu aliilipia ile.
Aha. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kutumika ni pamoja na gharama zile mtu alizochukua au vile mtu alivyojitoa, ambapo taabu nyingi kwa ajili ya Mungu. Zile taabu Mungu anazitazama sana, kwamba kwa taabu alivyosumbuka huyu kwa ajili yangu, jicho langu lazima huyu ndio anayenitumikia. Maana kumtumikia Mungu sio tu kwamba anaomba, kuna vitu vingi, kuna taabu nyingi, kuna masumbuko mengi. Yale ndio ambayo watu wa Mungu hapa walikuwa wakimtumikia, ambayo Mungu akiyatazama anasema kweli huyu ni mtumishi wangu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kwa namna hizo sisi unakuta kuna taabu bado hatujazipata. Kuna namna ambavyo unakuta tu tunaishi wakati mwingine tunaishi tu kwa namna tu ya kawaida kawaida, hatujalipa sawa sawa ile gharama ambayo Mungu atuheshimu vile alivyotaka. Pamoja na kwamba gharama hatujailipa sawa sawa, pamoja na kwamba tuna uzembe fulani, lakini kuna heshima fulani ambayo Mungu anasema kwa kuwa huyu amenitumikia, basi walio nyuma yake lazima na wenyewe washare, kuna heshima ambako kawafikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Maana unaangalia tu wakati mwingine unakuta kwa mfano tu hata hizi ajali zinatokea Kilosa kule zimetokea ajali ile, watu kweli wote wamepona. Unakuta kwa namna hiyo Sio kwamba wale kuna gharama kubwa ambayo wameitoa ambayo Mungu sasa ameiona ile gharama. Unakuta tu ni muda mfupi ambao tu kwa namna ambayo tumemjua Mungu na vile Mungu tumemwamini, lakini tu kuna ile kwamba hawa watu wameacha vitu vyao, wameamua kuambatana na mtumishi wangu. Hawa watu wameacha kazi zao kule, wameamua wathamini
Ndio.
Ndio.
kongamano la mtumishi wangu, kwamba waje wafanye kazi pamoja na mtumishi wangu. Pale Mungu kuna heshima ambayo sasa anasema ise na nyie kwamba mnaingia kwenye kunitumikia, naanza kuonjesha heshima ambayo natakiwa niwaheshimu.
Hallelujah.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndio tutapata na sisi unakuta ile heshima ambayo Mungu anaona sasa kwa namna hii hawa watu wameacha kazi zao, wameamua kunitumikia, kuambatana na mtumishi wangu. Ndio hizi shuhuda tunasema tumetoka tukiwa salama. Sio kwamba tumelipa sawa sawa gharama ile ambayo kwamba sasa Mungu ametuheshimu sana. Mungu anajua, anaangalia wakati mwingine hata moyo.
Ndio.
Haleluya. Anaangalia moyo tu mtaji kwamba kwa hapa alichoamua kukifanya hiki, anakoelekea huyu ana nia nzuri, ana nia ya kunitumikia.
Ndio.
Bado tujafikia kwenye viwango, lakini ana nia. Kwa hii nia tayari kuna heshima tunaanza kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ajali unakuta kweli sasa tunashuhudia tena na mtumishi wa Mungu kamanda hapa ametoka kule Singida, yupo ajali imetokea na wengine wakapata lifti mle mle. Haleluya.
Amen.
Ile ni lifti, mimi nasema ile ni lifti, kuna watu wamepata lifti.
Ndio.
Gari mara nne, alafu yeye kwanza katika ile lifti yeye alikuwa anaenda kwa nanili, yani anaenda kupanda kwenye miili ya watu kwamba yeye atoke bila jeraha lolote. Wale waliopata jeraha kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa na